I have evidence that GMO has been imported in Kenya.
Mbunge wa Naivasha John Mututho akawa kwanza kudai tani 180,000 za mahindi ya kisaki au ukipenda mahindi ya GMO yameingia nchini kinyume cha sheria, madai ambayo hadi sasa yamepokea mvuto mkubwa nje na ndani ya bunge, ikihofiwa kuwa jeni zilizoko katika mahindi hayo si salama kwa matumizi na kwamba kiwango cha jeni kwenye mahindi hayo hakijaidhinishwa na wanasayansi kuwa salama kwa matumizi.
The technology that creates GMO is very, very good science. It's very, very good science. But mischief in that science that creates monstrous products like the varieties of maize I've talked about is what we are opposed to.
Vyakula haya ama chakula chochote kile unachoipika ama unachoiweka kwenye hali ya joto kufikia kiasi pia inabadilika. Ndio maana unakuta kwamba kama tutaitumia sisi kwa njia ya upishi, kuna uwezekano kwamba mabadiliko ambayo yatatokea yanaweza kuwa na madhara.
We are seeing a drought that has not been there for the last 50 years. And therefore, we must use science and technology to come in with the drought-tolerant crop.
Bungeni mjadala huo ukapokea mchakato wa hisia, waziri wa elimu ya juu Hellen Sambili akitakiwa kueleza iwapo au la uagizaji wa mahindi ya kisaki unaendelea na iwapo vyakula hivyo vimethibitishwa kuwa salama kwa matumizi.
I have evidence that GMO has been imported in Kenya in the
Nobody has applied to bring GMOs to Kenya.
Kama cabinet ilipitisha, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda bunge na kusema iko chakula nchi zingine ambazo si GMO. Kwa nini hiyo chakula isiletwe? Ni lazima tulete GMO.
Oh my goodness.
Ni hisia ambazo pia zinaandama wataalamu wa kisayansi nchini ambao pia wanaonekana kusoma kutoka kurasa tofauti kuhusu iwapo kweli sheria za kudhibiti matumizi ya vyakula vya kisaki zina mapungufu na iwapo mjadala unaoendelea una msingi wowote au umesakamwa na siasa.
The capacity to undertake biotechnology is now available.
When you start boasting that you have laboratories scattered all over, why don't you put them in one under one roof as required by law, so that a person can now come and take a sample in one roof and then have it cleared? What are we hiding about? Why? What is the mischief about? What is this, all this hullabaloo about the GMO?
Licha ya hakikisho kutoka kwa wanasayansi, baadhi hawajaonekana kuridhika, ikidaiwa kuwa vyakula vya kisaki vinatumiwa na serikali kama njia ya mpito ya kujinasua kutoka kwenye lindi la lawama wanazolimbikiziwa kwa kigezo kwamba wanachukulia hamnazo usalama wa raia.
Iwapo taifa la Kenya lingependa wananchi wake waanze kutumia vyakula vya GMO, waweze kuelezana GMO ni nini, kwa sababu gani tuipokee, tutakuwa na athari gani, tutakuwa na manufaa gani.
The Prime Minister's office, or indeed the President's office, does not have, I repeat, do not have, and they will not have authority to authorize GMO. That is left with the scientific body, which is Biosafety Council. It is not a political decision to deal with the GMO.
Ni tetesi ambazo zimechochewa na ile dhana kwamba wizara husika na serikali kwa jumla zimezembea katika kubuni sera mwafaka za kukabiliana na majanga yanayotokana na mabadiliko ya hali ya anga. Je, hii inaashiria utendakazi mbovu au kutowajibika kwa baadhi ya wahusika?
Tunatumia niseme mambo ya ukosefu wa chakula kama kiingilio cha mambo ya GMO, lakini lazima tujiulize na kutafakari, kwa nini tuko na ukosefu wa chakula?
If we close ourselves as an island and we want to import food because we can't produce, then we have to have regulations and we have to adopt what the rest of the world is doing.
Japo athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya anga haziwezi kuepukika, matarajio ya kila mmoja ni kwamba serikali inapaswa kujizatiti vilivyo kulinda raia wake na kuimarisha kilimo na sera za ukulima jinsi inavyoshuhudiwa katika mataifa kama vile Tanzania na Zambia. Lakini kwa kuwa kitumbua tayari kimeingia mchanga, tunajiuliza, je, Kenya imeafikia kiwango kwamba wananchi wake sasa wataegemea vyakula vya kisayansi? Na je, madhumuni haswa ya wale wanaopigania kuwepo vyakula hivi nchini ni yepi?
Ni uamuzi wa nchi ya kwamba wanataka kutumia teknolojia tofauti, sio kwa sababu GMO sio chakula.
GMO ni namna ya kutengeneza chakula.
Panapozuka jambo jipya hasa linalohusiana na Wakenya, huwa ni kawaida kwa mjadala kama huu kujichipuza. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, ina maana kwamba taifa haliko tayari kukumbatia teknolojia mpya au ni wanasiasa wanaotenda wanayofahamu vyema? Zubeida Koome, KTN, Nairobi.